Kwenye moyo, Nipe kipawa cha Roho Mtakatifu, Nipe kipawa cha Roho Mtakatifu Ili niweze kuyatimiza mapenzi yako.
Kwenye moyo. Nipe kipawa cha Roho Mtakatifu. Nipe kipawa cha Roho Mtakatifu. Ili niweze Kuyatimiza mapenzi yako.
Sadaka au kafara na kunyamazisha. Nyamaza, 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 nyamaza uchawi. Ninakulaani, ninakufunga, ninakuharibu, ninaharibu mipango ya uchawi kwenye maisha yangu, ninaharibu mipango ya uchawi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama ya uchawi, kila maneno ya uchawi, kila kifungo cha uchawi, kila agano la uchawi linalonifuatilia, linalokufuatilia kwenye maisha yako, iwe limetengenezwa, iwe limetumwa, iwe lipo kwenye familia, iwe lipo kwenye ukoo, iwe lipo kwenye huduma yako, waliokuchawia ili usiendelee, ili usiende mbele, waliotumia maisha yako kuenda kwa waganga, waliotumia picha yako, waliopeleka maneno kwa waganga kienyeji ili ulaaniwe. Kuanzia sasa, futa kila uchawi, funga kila uchawi, hautatimia kwako. Kataa roho ya uchawi kufanya kazi kwako, kataa nguvu ya uchawi kufanya kazi kwako. Nyamazisha, ambia haitafanya, ambia hautaingia, ambia hautaingia, ambia hautaingia, hautaingia. Pepo la uchawi hutapata nafasi, hutapata mlango kwa jina la Yesu. Endelea, endelea.
Iko neema ya Mungu imeshuka mahali hapa ya ajabu. Ninaona tu nguvu ya Mungu inaenda kwenye kila familia, inawafungua watu, inaanza kuwafungua watu, inaanza kuwatoa watu. Kuna watu ambao Mungu anawatoa kwenye laana za familia zao. Karabasakayaba erebosakaladebragadusa sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama,
Sikia. Kama umeoa mara ya pili au ya tatu au ya nne au ya tano, sogea hapa mbele. Alafu kama umeolewa mara ya pili au ya tatu au ya nne, sogea hapa mbele. Nyosha mkono tu kwenye madhabahu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniita kukutumikia chini ya madhabahu hii ya Nuru ya Ukombozi. Nakushukuru kwa kunipa watu wa kuhudumia na kufikisha kusudi lako kwao. Bwana Yesu, imekupendeza leo kuleta msaada kwetu kwa ajili ya familia zetu.
Nilipoita na ulipoita wewe kupitia mimi, walioitika ni hawa walioko hapa mbele, na wameitika kwa sababu wanataka msaada. Au yamkini wengine ni sahihi, lakini shetani akavuruga ndoa zao, ndipo uharibifu ulipoingia kwenye vizazi vyao na maisha yao. Ninakuita Roho Mtakatifu mchana wa leo kwa ajili ya watu hawa. Ninaomba ukaponye yale malango ya ndoa kwenye familia hizi katika jina la Yesu Kristo. Ile lango la kuolewa na kuachwa, ninanyunyiza damu ya Yesu. Ile lango la kuolewa mara ya pili, mara ya tatu na ya nne, nanyunyiza damu ya Yesu. Lile lango lolote ambalo linavuruga na kuvunja ndoa, ninanyunyiza damu ya Yesu. Ninakomboa misingi ya ndoa kwenye familia hizi. Nakomboa misingi ya ndoa. Nakomboa misingi sahihi ya ndoa katika jina la Yesu. Nakomboa misingi sahihi ya ndoa yako. Kile Mungu anachosema ndicho kitakachokuwa, na kile Mungu alichokusudia ndicho kitakachokuwa. Nakomboa misingi ya ndoa sahihi. Nakomboa misingi ya ndoa sahihi. Misingi ya ndoa naikomboa katika jina la Yesu. Nakomboa misingi sahihi ya ndoa, ile ndoa ambayo Mungu aliandika ifanyiwe marekebisho na matengenezo kuanzia sasa. Kila mtu akawekwe kwenye nafasi sahihi, kila mmoja, kila mmoja, na kutenga na madai yoyote unayodaiwa kwenye familia yako kupitia ndoa. Katika jina la Yesu nakomboa ndoa sahihi kwenye maisha yako kuanzia leo. Katika jina la Yesu ninakomboa uhalali na usahihi wa familia. Nakomboa misingi ya ndoa kwenu. Nakomboa misingi ya ndoa kwenu. Nakomboa misingi ya ndoa, misingi ya familia na ndoa kwenye familia yenu.